TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Naam.
Niko na swali mbili.
Naam.
Swali la kwanza ni tukio ambalo limetokea.
Naam.
Kuna mtu alisema kwamba ikiwa uko na sali alafu mtu akapita mbele yako, swala yako inakuwa imebatilika na bila unarudi tena.
Naam. Naam. Naam.
La pili ni
Hukumu ya mtu, suala la kwanza hilo lingine baki unalifikiria, hukumu ya mtu aliyopita mbele mwenzake akaikata sala yake. Nasema hivi, mtu yoyote ambaye atapita mbele ya mwingine akamkata sala ana madhambi. Huyo ana madhambi, bali Mtume alisema mpige vita fa innahu shaytani, huyu ni shetani huyu. Na akasema ni bora kukaa miaka 40 huko unasimama kuliko kumkata sala mtu. Sasa swali, je, ameshapita utaanza minjadidi? Hapana, au utaanza upya? Lakini ameharibu ujira wa ile sala, ameharibu ujira wa ile sala. Wallahu ta'ala alam. Naam.
swali la pili. La pili, je, sijda tusahwi, mtu akisahau sijda tusahwi inaharibu swala?
Mtu akisahau sijda sahwi anafanyaje? Wewe ulihifadhi Qur'an, nataka unijibu. Kuna kijana hapa alihifadhi Qur'an, imamu hapa juu anapenda kutokea. Nilisalia fasi tarawih, mtu akasahau sijda sahwi, utafanyaje? Unasalishaga tarawih ya ghulam? Na sunajua nimekuuliza wewe utafanya aje? Umesahau sijda sahwi, unafanyaje? Ina? Aiywa. Naam. Naam. Hauhukumiwi nayo. Tayeb. Sikilizeni Waislamu. Mtu yoyote atasahau ndani ya sala, mwisho wa sala yake lazima paje sijda sahwi. Umenielewa? Mwisho wa sala yake lazima paje sijda sahwi. Sasa imetokea umekosea ndani ya sala, kisha akukwambia subhanallah, umemaliza ndio anakuambia bwana, mimi naona kama tulikosea. Wakati umeisahau utaisali huyo wakati, na ukiisahau hata ikiwa miaka 1200 lazima uilete sijda sahwi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali sala rubaia, sala ya rakaa 4, akasali rakaa 2, wakamwokopa Mtume, wakashindwa kumwambia, wakashindwa kusema subhanallah. So wakisema subhanallah inawezekana wahi umemteremkia, lakini kasahau. Akamaliza, akatoa salamu, tasbihi zote zimekwenda, watu wako wanatizama kuna nini. Akatoka, alivyotoka na wao wanamfuata, akisogea wanasogea, akisimama wanasimama. Mwisho kuna nini? Akajitokeza jamaa mmoja anaitwa Dhul-Yadaini, akamwambia ya Rasulullah, akusirati swala am nasita, swala imepunguzwa ulisahau? Akamwambia haikupunguzwa wala sikusahau. Abu Bakar akamwambia umesahau ya Rasulullah, tumesali mbili. Akawarudisha msikitini, akasali mbili, kisha akasujudu sijda sahwi. Wakati wowote utakumbuka, ndio huyo huyo wakati unakuwa unaisali. Suala la pili ambalo linajengekea kwa imamu, ameshakwenda na maamuma zake wamekwenda, inakuwaje? Huwa yeye ndio ataisujudu, huyo huyo ndio atafanya nini? Ataisujudu. Fahimu wala la? Kwa nini? Kwa sababu sala zote za maamuma zinapelekwa na sala ya imamu. Na hapa ningependa kuwakumbusha, yoyote atasalia nyuma ya mshirikina amejisumbua bure. Na uzuri sana mnawajua, tusije tukalaumiana siku ya mwisho. Ukisalia nyuma ya mshirikina umejisumbua, sala haipandi yako ataifikisha, na kinachoipandisha sala ya maamuma ni sala. Mnatakaje sasa? Naam.
Nataka kuulizia hapo hapo kunao kusahau.
Naam.
Imamu amesahau kuleta Sala alafu akasahau vile vile kuleta sijda tusahau, akawa ametoa salamu, alafu wale ambao wako nyuma yake wakawa wamesimama hapo, akakumbuka akafika na sujudu ile sijda tusahau, akafika akatoa salamu.
Watarudi wamfuate imamu. Lakini kitu ambacho kinasikitisha ni wale kusimama kabla imamu hajapiga salamu ya pili.
Yeye alikuwa ashatoa salamu zote, alikuwa ashatoa salamu zote, wale wa nyuma wanalazimika kusimama, lakini mama kama amekumbuka kama alisahau sijda tusahau, vipi sala hao
Naam. Watafika wanateremka na wao. Watamfuata imamu. Kwa sababu hajamaliza. Sala inamalizwa na nini? Sala inamalizwa na salamu na ile siddati sahwi, kisha afika anatoa salamu ya mwisho. Sasa hajamaliza, wakapanda, lazima warudi.
kwenye wakurudi, na maana ile sala wanairudia.
Hawakusali jamaa, hakuna chochote wametekeleza. Wallahu ta'ala alam. Naam. Ngoja kwanza huyu. Naam. Kuna wawili walikutangulia kisha nini? Naam, alaykum salam.
Nilikuwa naulizia kuhusu huyu mtesi. Kuna wakati mtu anaenda kumwomba mwenzake amani, anaenda kumwomba kitu yani kama deni, alafu huyu anashindwa kumpa, anauliza kwanza mtu bana, mimi fulani amekuja kuniambia ni majini hivi, ulikuwa unasemaje?
Amande.
Wewe unauliza asema bana, ukimpa wewe unapigwa kufura. Sasa sijui kesi kwa.
Haki, tabia ya mtu inazungumzwa vile vile, lakini madhambi ya mtu ndo hayazungumzwi. Umeshasikia kuna mtu anakupa kitendo ambacho hata wale makafiri wakubwa wakubwa waje kukifanya. Sawa? Lakini tabia ya mtu, hata mimi kwa hivi sasa nimeshachoka, kila nikikopa au nirudishi, nimeshachoka. Kwa hiyo nashindwa kuelewa mkweli na asiyokuwa mkweli. Na ukiwa umesoma dini ndo anakuonea, jua hautakasirika. Ukikasirika wasomi wa dini wanakasirika. Sasa tufanyeje? Naam.
Nataka niulizie kuhusu kuna mmoja anakuwa anakunywa hizi anaumwa siku za kutosha, kwa mganga inashindikana, kwenda kwa mwalimu anamsomea inashindikana.
Naam. Naam. Naam.
Sasa naambiwa na hiyo habari ya mtoto mzee fulani, huyu mzee fulani sio hata Muislamu, ni pastor. Anakwenda pale anapiga mstari yake kama ni minne ya tatu ya nne, kwa jina la Yesu anapona.
Ha.
Sasa swali liko hapa, kweli kwa jina la Yesu au kwa nguvu?
Ha. Suala lizuri. Mtu anaumwa, anaumwa na anaumwa tena. Hospitali yamekataa. Kwa mashehe na maimamu dua zimegoma. Wanampeleka kwa pastor kwenye maombi, maombi yanatiki, mambo yanakuwa mazuri, yanapona. Je, ni kweli? Umesikia vizuri? Kabla sijajibu, acha nikupe picha ambayo iko Mahad. Mahad ilikuwa inaongozwa na mudir, kabla mimi sijawa mudir, alikuwa anaongoza Sheikh Dr. Nasir. Mimi nilikuwa niko prefet. Prefet ndo anakumbanaga na matatizo yote ya shule, yote, vurugu zote, huo ndo unazijua nani. Palikuwa pako shida pale, ni kawaida, lakini mwanafunzi majini ana tabia umoja kama anayo, yakipanda yanaweza yakaamsha mengine. Umeelewa? Yanaweza yakaamsha mengine. Basi kuna wakati mwanafunzi, palikuwa mwanafunzi mmoja binti, yeye alikuwa akipanda na jua yanaenda kuamsha mengine. Wanakuwa kama 7 6, yakipanda wale wanakuja walimu wa kizungu, she yamepanda tunafanya. Nikamwambia waleteni wote msikitini. Wanaweka msikitini, alafu mimi naondoka naendeleza kazi zangu. Baada ya saa 2, baada ya masaa wanaamka wanarudi shuleni. Hivyo hivyo. Siku moja yakapanda siko. Naelewa? Yakapanda siko. Daktari wa ile masomo ya kizungu akasema wale chukueni shia na walazaga hapa hapa. Akawalaza pale pale. Mnasikia itikadi yenye inaanza. Anaona hii fasi ndo shia na hapa ndo panatoa tiba. Lakini nitaka kumuelewesha hii hali ya majini kupanda na nini na nini. Hivi mlishagasikia mtu majini yalipanda siku 3, siku 4 au kutwa nzima? Mumtafute mtamkosa. Yanapandaga yanafika yanatulia. Mwisho Na yao ni viumbe, lazima ya kale, lazima yakatafute riziki, lazima. Umesikia vizuri? Sasa masala ya watu kutulia na kupona na nini ndo wakati wake. Wangapi walishapona na hawakutumia dawa? Wangapi walipona na hawakutumia dawa? Na wangapi waliombewa rukia? Kwanza hapa Burundi, nani anafanyaga rukia? Nipeni mmoja mwenye anafanya rukia ambayo iko ya kisheria. Wote ni wafumu. Wote ni nani? Ni wafumu, na wote ni wabaya. Jafari mwanzo nilishamwambia Jafari, ndugu yetu Jafari, nimemtaja jina kwa sababu ye si mfumo, lakini na yeye utaratibu anaukosea. Barabara ya sita nimwambia Jafari, hivi unaweza ukanisaidia kwa utani utani tu, unaweza ukanionyesha fasi Mtume alikuwa anasomea watu maji kisha anawapa kila siku? Anakaa anatizama. Viko, anambia nitafutie hata hicho kitabu. Akaja siku moja, siku ya pili akaambia ni kitabu Swarimul Battar, nikaingia ndani nikampa. Nitafutie, alafu nikaendelea na kazi zangu. Biko humu humu. Mbia wafunzeni tu watu kujisomea basi. Hivi vitu ya kuweka kajagi kamoja unaweka mngurunguru kisha unawagawa gawa. Ya akhi, Mtume alifanya wapi? Na ndio maana nataka kila siku nasemaga kwenye darasa, nionesheni aliyopona kwa rukia. Nionesheni aliyopona kwa rukia. Kama sio kutafuta maisha ni kitu gani? Hawa wanaofanya hivi ndo tukisema unasikia kila shia na yake. Ndo sumu wanabaki wanaingiza hizi siku. Kila mtu ana yake. Ya akhi, uko unapoteza watu, unafanya ushirikina, unafanya nini? Inakuwa shida. Mtu analeta binti, wamenimalizia binti zangu kule Mahati. Wabinti wanabaki wanasoma, ule mama sijui ni wajabe wa nani, amemaliza. Mnanisikia vizuri? Kaupeleka, nimemaliza. Mtu anabakiza mwaka mmoja, Kiarabu kinapanda, Qur'ani inapanda, kila kitu kipo. Anamwita, utakuwa unanisaidia kunifanyia hichi na hichi. Yeye ndo anajua Kiarabu, ule mama ajui. Mnasikia? Kisha matokeo anamfanyia. Alafu par jour anampa hata 50,000. Sasa huyu binti utamtoaga kweli? Ya binti. Nilimbembeleza wale niwabembeleza, nisamee basi. Mimi sintaongezaga kuwauliza, mje tu. Nisamee, panabaki mwaka mmoja. Una mume, mwanaume ndo amekuachisha masomo. Nikachimba chini. Nilipochimba chini, kumbe ule mama kawapeleka. Kwa siku 50. 50,000 par jour. Mnazisikia hizo pesa? Wameisha. Hivi mwaka huyu kusema nikubali mwanamke binti kusoma kwa yale masomo, utaweka sharti nyingi sana. Ni nyingi tena nzito nzito. Nasomesha nafikiri wewe jiulize, mwanafunzi umemsomesha miaka 6 huko unapambana naye. Alafu dakika ya mwisho anachukuliwa hivi hivi kiolela olela. Nini anaingiza nyingi? Unakwenda unalipa nini ya kuonana na daktari 20,000. Anachukua watu 40 kwa siku. Ni ngapi? Huyo atatubu kweli? Mimi nawauliza, kuna toba iko hapa? Sasa shida ndo hiyo. Hata hawa ambao wanakwenda kwa pasteri, sio kwamba ndo wamepona. Nyakati zimefika na ajali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Mtume amesema tadawa wala tadadawa bila haram. Jitibisheni lakini msijitibishi katika haram. Wallahu ta'ala alam.
Hawa wanafunzi wanashirikiana nao wote kwenye ile njia moja.
Na wote ni washirikina, lakini sasa sina tena nguvu.
Hawa wanafunzi wanashirikiana.
Zamani nilikuwa nikisema wanasikia. Sina, niliwabembeleza, niliwafuata nyumbani kwao, nikaita wazazi, na wazazi nguvu zimeisha. Mtu akipewa par jour 50,000 unazisikiaje? Mimi mwenyewe sina hiyo kazi ya kunipa 50,000 par jour. Unasikia? Zipige kwa mwezi. Yaani hakuna tena nguvu ya kuwatoa kule. Hawa watakujaga kuoa mwanaume siku za usoni, wao ndo watatafuta kuoa wanamume wenye wanataka. Ni shida kubwa. Mwenyezi Mungu aturahisishie. Naam. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi naulizia kuhusu hizi rukia zenye tunaonaga kwenye YouTube za walimu wa Saudia.
Naam.
Je, rukia ya YouTube inaweza kusaidia mtu Kwa kuisikiliza kunisaidia.
Inaweza ikasaidia, lakini ruqya ili ikusaidie ijisomee mwenyewe. Na mjue hakuna ruqya bila suratul Fatiha. Narudi tena, hakuna ruqya. Yani hii sheria Mungu tunakushukuru umetupa Uislamu. Mungu hakuna kitu chake kiliendaga kugonga, sheria yake iligongaga, hakuna. Alisema suratul Fatiha katika majina yake inaitwaga suratul Ruqya, sura ya ruqya. Yani hakuna ruqya bila, yani inatosha kusoma alhamdu na ikawa ni ruqya. Sasa nataka nijue Muislamu gani ajue alhamdu? Tuache kudanganyana Waislamu. Kuna mtu ambaye alikuwa anasoma ruqya, nataka niwaambieni hichi kisa, nikwambia unaona wewe wallahi sintosali nyuma yako miaka yote. Nikamwambia tu wazi, kumbe uko hivyo. Kamchukua binti, huyo binti ni ndugu yake na Kasimu mtoto wa Songoro. Imam mashallah anatoaga hotuba nzuri nzuri. Unamuona huyu kijana? Akanambia unajua, kamchukua kamweka kwenye kioo kikubwa, kamvua nguo zote, lakini hakumzini. Yani kamweka, yani namjua huyo mtu kila nikimuona namtizama. Ukimuona ni maswahaba na ametulia kabisa na ufasaha. Mamba Mungu wangu. Kamweka mtu kwenye kioo kamvua zote zote. Umeelewa zote? Zote, hakumwachia hata ile ndogo. Kamweka hapo. Eti kwa namtibu. Nani alisema? Nani alisema? Lakini Burundi ndo dini yetu hiyo. Ukisema unaona ni wivu, wivu gani? Mwenyezi Mungu alitujaliaga hapa Burundi sote tukawa na maisha yale yale. Chakula tunakula kinafanana. Alhamdulillah. Lakini ukisema haki sasa, hapo ndo panakuja uzito na matatizo. Lakini kama hamkuamka, na kuhakikishieni mtajikuta mko motoni na ilhali mlimwabudu Allah. Na ilhali mlimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tufate haki. Wallahu ta'ala. Naam, subiri. Naam.
Swali langu mimi naulizia kuhusiana na kufisha watoto watatu hawajabale.
Kufisha watoto watatu. Naam.
Je, ni lazima tu wakose kwa mke mmoja au hata ukiwakosa kwa wake wawili?
Watoto wako. Hawakusema mke, watoto wako. Umeoa mwanamke mtoto amefariki na ukaoa mwingine akafa hivyo, maadama ni wako watakuziwia. Lakini kumbuka usiendi kule na madhambi ya watu. Si mnajua kuna madhambi ya watu na ya Mungu. Usiendi na haki za watu, utapita. Haupiti, hakuna mtu atapitaga yuko na haki ya mtu kule. Abadan, mpaka mmalizane. Ndio maana mnasikiaga Mtume alisema hadithul muflis, hadithi ya mtu aliyofilisika. Alikuja na sawabu nyingi na madhambi ya watu. Watu wanachukua sawabu zinaisha, kisha wanachukua dhambi zao wanakupachika wewe. Naam. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi narudia nyuma kule kule kwenye swala la sijida tusahau.
Naam.
Sijida tusahau ziko aina ngapi?
Naam.
Nauliza hivyo kwa maana kwamba siku moja nimesali nyuma ya imamu akawa amesahau kwenye sala, wakamkumbusha.
Naam. Naam.
Walivyomkumbusha yeye mwenyewe akakumbuka, wakati ametimiza zile rakaa nne, akafika naenda sijida tusahau, akainuka akatoa salamu, akarudia tena kule kwenye sijida tusahau, akafika tena ametoa salamu, akawa amemaliza swala.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Baada ya muda akatokea mwingine imamu, na yeye pia akasahau.
Naam. Naam.
Alivyosahau akamkumbusha, alivyomkumbusha akaenda sijida mbili, alivyozimaliza ndipo akatoa salamu.
Tayeb, shukran.
Sasa hapa.
Nimekuelewa. Sababu kwanza, kabla sijajibu suala, sababu ya kusujudu sijdati sahwi ni tatu. Ima mtu awe amezidisha kitu katika sala, ameleta rakaa tano, au kitu amezidisha, au amepunguza kitu katika sala, au ameshakia. Kuna wakati mtu hakusahau lakini ameshakia. Kuna wakati inatokea unasali unasahau, unashakia, hivi niko ya tatu ya nne, unapima bahati inakubali, unakuwa haukusahau, lakini imekubali ile bahati yako, haukusahau, lakini ulifanya nini? Ulishakia ukapata. Hizi ni sababu. Ukizidisha sijda zinakuwa nne.
Ukipunguza sijda zinakuwa mbili. Ushasikia? Ukishakia, ima ushakia kuwa ulikuwa unataka kupunguza au ushakia kuwa ulikuwa unataka kuzidisha. Hakuna mtu anashakiaga vyote viwili. Umeelewa? Haiwezekani nimezidisha au nimepunguza. Hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu wakati anazidisha ziko nne. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaykum, salamu alaykum. Sawa? Umepunguza. Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaykum, salamu alaykum. Sawa? Ukishakia, ima utakuwa umeshakia kuzidisha au kufanya nini? Kupunguza. Hii kauli ya salamu moja ipo, lakini ni kauli marjuh, ni kauli yenye nguvu ndogo. Ni kauli yenye nguvu ndogo. Wallahu ta'ala alam. Naam. Nadhani sasa tumalizi. Naam. Naam. Akhiru suala mwisho.
Nilikuwa nataka niulize kwa watu wawili wamekwisha uoa, je, inakuwa ni lazima wajifunike shuka moja, inakuwa ni sunna?
Mmesikia wanandoa, kwa watu wawili wamekwisha oana, ni lazima wajifunike shuka moja. Mmenielewa? Mwenyezi Mungu aturahisishie. Waislamu, atiba, tabia ni shida. Tabia ni shida. Kuna mtu niliwahi kutoa kitu kimoja hapa, mtu aliyosema mimi sitaki nizikwe na wengine. Hii ni tiba. Kuna mtu yeye hata ufanye hajaweza akajifunika na mke wake shuka moja. Huu ni lazima na huyu mwanamke aelewe kama ndo asili, ndo tiba, sio yeye. Binamshinda. Umesikia? Namshinda. Kwa hiyo tuvumiliane kwa haya madogo madogo. Kinyume chake wewe sasa ikiwa na yeye hataki kujifunika shuka moja, huku panaanza kuwa pazito. Mnaona sasa shida. Wakati wa madogo madogo tuwe tunavumiliana. Kuachana inajuzu kumwacha mwanamke kama amefanya sababu za zinazokupelekea wewe kumwacha, muache. Lakini yale madogo madogo hapana. Yale madogo madogo tuvumiliane. Shuka moja sawa. Unaweza ukamwambia mimi sijazoea, mimi sijafanya nini, najifunza na hivi, sawa. Lakini kazi yako uifanye vizuri. Kazi ni lazima itendeke vizuri. Wallahu ta'ala a'lam. Naam Imam.
Naulizia kuhusu mambo mawili, lakini ni moja moja katika nimetudarasisha kuhusu kifo.
Kifo.
Mko mume na mke mnaishi kwa vizuri, hakuna marumbano ndani na mapenzi ni mengi.
Naam.
Kisha umoja wenu akawa ni mgonjwa, huenda akajisia umoja akajisia kama anaweza kamwacha. Sasa kama ni mume akaona mke wake jinsi anaathirika na magonjwa, na hali walikuwa na uhusiano mzuri ndani, akajisi eba akifa eba Mwenyezi Mungu angenijalia nikamtoka mapema.
Naam.
We ndio unajihisi
Yaani unaomba Mungu, Mwenyezi Mungu niondoe mapema kabla yake.
kabla yake kwa mapenzi mnayo ndani inajuzu.
La, haijuzu. Haijuzu kuomba kifo. Kiache tu kitakuja. Akinaga shida. Kiache kitakuja. Alafu isitoshi, hakuna mapenzi mazuri na ya uhakika kama mapenzi ya mtu mwenye yuko hai na mwenye amekufa. Umesikia? Yote haya ambayo tunayo, wallahi tunadanganyana. Ukitaka kujaribu, tazama ndugu yako aliyokufa uone penye watampeleka hiyo siku ya kifo chake. Hawamweki mwa kile chumba chake. Wanamweka mkanyumba kabaya, sijui nini, wanamlaza mchaka. Hakuna tena. Hawatupendi. Lakini tungelikuwa na mapenzi ya uhakika. Mtume alifia kwenye bega la Aisha, alikaa naye mpaka saa ya kufanya nini? Ya kuoshwa. Lakini ukifa tu wanafika wanakuokopa, unawatisha. Ndio mapenzi gani sasa? Mapenzi ya bandia. Tukiwa duniani wanatupa maneno mazuri, my kinju, my love, manini, maneno yote wanatumwagia. Lakini mbona tukifa hawatufanyii ule wema?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikwambieni, wakati wa Ghazwat Badr aliteka watu. Katika watu waliowateka alimteka mtoto wa binti yake Zainab. Binti akamtolea dhamana mume wake, akatuma khilada, sheni ambayo mke wake aliitoaga akaimpa binti yake, akamkumbuka mke wake. Damat aina, alilia. Ilikuwa ikifikia siku anatoa sadaka kwa wale warafiki wa Khadija. Unasikia? Alikatikiza darsa Mtume kwa sababu mdogo wake na Khadija anaingia. Inaha hala. Mwambie mzee, ni hala, mwache tu aingie. Ni hala. Anamwambia ni hala. Yaani hala, wanamjua hala, lakini anamwambia ni hala. Unasikia maana yake? Yaani sio wa kawaida huyu, ni mdogo wa mke wangu. Haya, huyu ndio wafaa, ndio nini mapenzi ya ukweli na ahadi za ukweli. Mtu amekufa kisha mwingine akabaki hai, kisha akawa anamtekelezea wema. Lakini tunafanya hivyo siku mbili, wiki, wiki tatu, miezi minne, tunaoa, tunasahau. Tunasahau. Mmenielewa? Lakini ndio hivyo ulimwengu. Lakini watu wa zamani hawakuwa kitu kama hicho. Hata historia za wasiokuwa Waislamu zinaonesha kabisa kuwa watu wa zamani walikuwa, nikizungumza napenda kuzungumza Samora Machel. Nilikuwa napenda kufata siasa zao. Ni mtu ambaye aliwatesa wazungu sana, aliwaumiza mpaka wakamuita rais shetani. Mozambiki inahukumiwa na rais shetani. Mke wake siku anakufa aliomboleza miaka 5 hajabadili nguo. Sio sheria ya dini, lakini jifikirie, miaka 5 amevaa nguo nyeusi. Alimpenda mke wake sana. Leo unatoka na wengine wanapanda huko. Mapenzi tu utafikiri ni daladala, ukishuka wengine wanapanda, mambo yanakwisha. Wallahu ta'ala alam.
Swala ninaulizia kuhusu watoto wa Kiislamu wa wamefishwa wangali hawajabale wa natambulika kama wanaingia peponi ya mahesabu. Akisha hao watoto wa kikafiri nao vipi wakienda umri
Tayeb. Anauliza watoto wanapofariki wa Kiislamu wanatambulika wanakuwa peponi. Watoto wanaozaliwa na makafiri sawa, wanakwenda wapi? Suala lizuri na nahisi kuwa ndio litakuwa suala la mwisho. Je, hivi kafiri akizaa anazaa Muislamu au kafiri? Nauliza suala. Anazaa Muislamu. Lakini akimbatiza anaweza kuwa amemtoa katika nini? Katika Uislamu. Katika Uislamu wake. Kwa na hawa watoto arju nataraji kuwa wako na hukumu ya watoto wa Kiislamu. Lakini sasa wakiwa na hukumu ya watoto wa Kiislamu hawana uwezo wa kuwaombea shafaa wa baba zao kwa sababu wa baba zao sio Waislamu. Wallahu ta'ala alam. Jawab.
Nilikuwa nauliza swali kuhusu, nimezungumzia kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alioa, alafu akazaa watoto, wale watoto watatu wakafishwa, alafu baadaye pakaja watoto wa zinaa.
Nilizungumza hilo. Mtume kama alikuwa na watoto wa zina.
Ulisema kama alioa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa, baada ya kusha kuoa wale watoto watatu wakafishwa.
Naam, wewe jenga sasa suala. Suala lako ni lipi?
Baada ya kushafishwa sasa hapa sasa kilichoendelea kwa watoto watatu wamefishwa. Sasa hukumu ikaje kwa watoto watatu?
Wanasema Mtume anasema yoyote atafisha watoto watatu, hao watoto watatu watamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize wazazi wao peponi. Ndo hukumu yake. Yani watamtetea mzazi wao mpaka aingie peponi. Umenielewa? Ndo hukumu yake, wallahu ta'ala alam. Naam.
Mimi nilikuwa nataka kuulizia kuhusu kuna mwanamke au mwanaume unakutana uko mndoa, alafu unakutana uko na wivu wa kupita kiasi, wivu wa kupita kiasi mpaka ndoa inakuwa mbaya zaidi kutokana na wivu.
Leo tumezidisha sana. Naam. Wivu wa kupita kiasi. Kero. Naam.
Je, inajuzu kumwacha?
Na wewe uliza moja kwa moja. Uliza lako tufike tunafunga. Nani alikuwa ameinua mkono? Anasema mwanamke ana wivu wa kupita kiasi mpaka inakuwa kero. Kuna watu wanauhitaji huyo wivu wa mke wako wallahi. Mnajua kama kitu kibaya, mwanamke kama hana wivu ni naqsun fil mahabba.
Ni mapenzi yanakuwa hayapo. Kila siku mwanamke anakuwa na wivu, mapenzi yakiwa moto moto. Lakini kama hayako sawa, si ukiingia tu anakutizama, anaingia, ametoka, ameingia, ametoka. Ni kawaida. Fanya yako na mimi nifanye yangu. Ni kawaida. Lakini sasa kuna wakati wivu unapelekea mpaka mtu anapoteza kazi na vurugu na nini. Mimi namjua mmoja katika wasomi, mke wake akisikia, yeye akienda tu akifikiria kuoa mke wa pili, hajafikiria. Hajafikiria. Yaani ameanza yule mwanamke akipeleleza akijua anataka kuoa fasi fulani, anaenda anapigana kutwa nzima kule. Sasa na sisi washia hatutakagi mambo yetu yaende nje. Anafika anaacha. Huyo sio mwanamke mzuri na yeye. Ameenda kukosea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa?